Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Baba. Haleluya, mimi napenda kutembea na Yesu, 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 mimi napenda kushangilia na Bwana, mimi napenda kushangilia na Bwana, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Wapi vigelegele kwa Yesu? Wapi vigelegele kwa Yesu? Wapi makofi kwa Yesu na vigelegele? Oh, kutembea na Yesu, mimi napenda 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 kuruka na Yesu, mimi napenda kuruka kwa Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. One, two, three, say. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Haifai kwa mwenzako, haifai kwa mchana wa leo. Haifai kwa mwenzako, haifai tu. Amen. Tunaweza keti katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Watakatifu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane. Hebu tusalimiane. Oh, ukafikiri hivi ningekanyaga naenda. Kwa hivyo kwanza nashukuru Mungu amekuwa mlinzi mwema. Mungu tumaini katika maisha yangu. Nilisafiri jana vizuri nikafika mahali hapa. Salamu mpokee katika jina la Yesu. Eldoret. Amen. Nashukuru Mungu kwa mahali hapa kwa sababu ya neno la Mungu na upendo.
Amen.
Kama sio upendo siwezi kanyaga hapa. Amen. Siwezi kanyaga hapa. Juu kama nikanyaga hapa mahali penye watu wamekuja sura, wamebadilika sura, wataki mgeni, wanaangalia, lakini kwa sababu ya upendo wenu, sijui mimi vile nakuja hapa na mnakaribisha wageni sura ni hivyo mnakuanga hivyo. Sijui. Lakini siku moja itakuwa surprise. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru maana Mungu ni mwema kila wakati wapendwa. Huyo ambaye ametuunganisha mimi na wewe niko mahali hapa kutoka Eldoret kufika hapa si rahisi. Ni mapenzi ya Mungu na ni upendo. Imenisumbua kutoka huko mpaka nimefika hapa. Ninashukuru Mungu kwa upendo wenu vile mnametameta na vile mmempenda bishop wenu na mchungaji. Amen. Mimi kama sikuwa napenda bishop singekuja hapa. Lakini anakaa tu na ndugu yangu mkubwa nampenda. Si kama yeye ananipenda ama anataka nikija tu hapa. Amen. Lakini napenda tu ananipigia simu. Wewe umewahi kunipigia simu? Nani amewahi kunipigia simu? Ehe. Nani? Bwana asifiwe. Nimewafunga. Pia nashukuru Mungu. Ni jana nilisema bishop, mzee, mama walikuja kwangu nikashukuru Mungu. Sio wapige mtu walifanya kazi nzuri. Unajua mtu ameng'ara mkiwa anaishi juu ya miti ama chini ya mawe.
Mnaona mtu ameng'ara, mjua anaishi wapi? Bwana asifiwe. Walikuja kwetu tena wamekuja kwangu. Amen. Unasikia kwetu na kwangu. Na wewe ndako mjua unataka kujua kwenyu. Nataka kujua siri zako. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru mimi niko hapa. Amen. Wamesema ni ukombozi tangu jana, juzi jana ni ukombozi inaendelea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Kabla niendelee, wacha nimalize maneno saa hii. Bwana asifiwe. Si nimalize saa hii nani ingie vizuri. Wangapi wananipenda? Kuna unanipenda? Mzee.
Upendo wa Mungu.
Asante. Kwa Mungu kutoka ndani. Kwa sababu niko hapa kwa watu watatu, niko chini ya karani, pastor na bishop, si ndio? Wacha nimalize maneno ingie vizuri. Hao ndio wataamua. Amen. Ndio wataamua. Tumia hata sasa nitafunga virago ninaenda. Ama ningeenda hata jana. Sasa niko chini ya karani, pastor na bishop. Si ndio?
Yes.
Sema. Niende ama nisiende?
Usiende.
Usiende.
Bado usiende.
Mzee, mnasemaje?
Tunakuhitaji.
Yuzi mmoja aseme neno.
Tunakuhitaji.
Bwana asifiwe. Unajua Bartimayo mwana Timayo. Unajua alipiga kelele sana. Lakini wengine walikuwa wanamzuia. Lakini akaambia Mungu, Mungu akamuuliza unataka nikufanyie nini? Akamwambia nataka kuona. Amen. Kwa hivyo mmenipenda?
Sana.
Ah?
Sana, sana.
Na kama siwapendi.
Mungu anasababisha.
Bwana asifiwe. Mchungaji ananifunga anibaki.
Yes.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nibaki niende, nibaki niende. Inaanguka wapi? Hiyo ndio tafakari ya baba baadaye. Bwana asifiwe. Lakini mimi nawapenda. Ndio niko hapa. Kama ni hivyo, nani anakupata Sunday ilikuwa hapa, Sunday ilikuwa kwa ibada, Sunday ilikuja kwa ibada, nilikuwa hapa Sunday ijayo. Eh? Ya ukweli.
Yes.
Unasema maandiko yanatuambia hapa tumemvaa nani?
Yes.
Wewe umevaa nani? Ya ukweli umevaa Kristo.
Yes.
Na yeye ndio na matendo yako. Amen.
Amen.
Amen. Wewe ni bagi.
Yes.
Haleluya. Kufungua na kufungua na bagi. Na Jumapili tuko na nyinyi mahali hapa. Hiyo mtafurahi. Hai. Sijaona. Bwana asifiwe. Sijaona muda akiruka. Amen. Bwana asifiwe. Wacha mapenzi ya Mungu na yatendeke. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Bishop ni asante. Mchungaji ni asante na viongozi asante. Unajua si rahisi uende kwa boma fulani unapewa upewe madhabahu usimame. Si rahisi. Si wote.
Yes.
Huwezi simama mse mbele ya madhabahu, huwezi simama. Lakini nashukuru Mungu umenipea na nimenyenyekea mbele zenu. Asante. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Juzi jana walikuta hapo kusema kwamba ukombozi. Leo tumekuja ubatizo, jana mmefundishwa na ninashukuru Mungu. Sasa kwa hiyo yote mimi nataka niweke mkazo kidogo. Si ni sawa sawa? Hey. Mmesema nibaki. Mungu atenda ishara. Ama jana vile nilisema wengine wapende wageni. Jana niliwaambia wengine akaangalia, ndio ameenda kufikiria, ndio anapiga vigelegele, ni sawa. Niko hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunashuhuda kidogo. By the way, pastor, ni madakika ngapi? Unajua mmezoea sauti ya pastor, sauti ya bishop, ya mzee, kiongozi mmezoea. Oh, ameniambia saa 9. Piga Yesu makofi, sema saa 9.
Unasubiri mpaka mwingine anakusinya. Yaani bishop anahubiri lakini mwingine anajifanya amelala kile analala, anakusinya kutoka hapo mbele analala. Yaani anajifanya analala anaenda, uone au analala, fanya mna gani uache kuhubiri. Unahubiri Injili. Bwana asifiwe. Unahubiri ulale, ukiamka ukianguka neno linaendelea. Amen. Ujue mwingine anakuwa hao hawajavaa Yesu. Hawajavaa Yesu. Unataka kuuzi mchungaji wa bishop. Yaani uone kabisa umechoka choka, yaani amekuchokesha na mahubiri, unaenda kwa chini, uamka akuone. Anasema pigeni kwa wengine wanalala hapa. Ah, neno linaendelea tu. Kwa hivyo chunga mpaka saa 9 tuko hapa. So ikifika saa 8, saa 7 naanza kufika lunch. Mwingine tu anaanza kuruma tu, mimi niko na ugonjwa. Ikifika saa 7 sisikiangi vizuri, lazima nikule. Kwa lazima ukule. Si ukule neno la Mungu. Liko na baraka, linainua, linatakasa, linasimamisha. Amen. Si ndivyo? Kwani umekuja nini hapa? Nani alilazimishwa kukuja hapa?
Hakuna.
Ulilazimishwa. Na hii wokovu, nani alikulazimisha? Uliinua mkono kusema niko hapa, Mungu niokoe. Ulilazimishwa. Na kwani kuipasa kuhubiri hapo naanza kusikia uchungu. Amen. Mwingine anataka kujua leo pastor ataongea ni leo hakuhubiri vizuri. Wewe unajua kuhubiri, kuja uhubiri tuone utahubiri. Leo hajahubiri vizuri, au hubiringi hivi. Leo alikula nini? Leo alikuwa na nini? Inaonekana hajakuwa na amani kwake. Wewe unajua hakuwa na amani kwake. Hata wewe umefanya mkutano, mkutano imefungika. Juu ya maneno yako unaangalia pale muombe mchungaji umtie nguvu, Mungu amuonekanie, hata unaongeza ingine. Bwana asifiwe. Maana kusema pastor hajui kuhubiri. Hajui. Si watu nasema hivi. Na wewe ukiwekwa hapo. Unajua kama hapa sasa ni kama kiwanja mpira. Bwana asifiwe. Hii kiwanja mpira kuna wale ambao wanauza njugu. Mwenye yuko mwenye anauza ndizi. Yuko wa kushangilia na yuko mwenye anacheza mpira katikati. Wewe uko wapi? Bwana asifiwe. Uko wapi? Unauza njugu? Unashangilia? Unauza ndizi? Ama unacheza mpira? Hiyo ni yako mwenyewe, kiitia mkutano ujiulize. Ukombozi. Jana tuliambiwa uko faida ngapi? 6. Ya kwanza ilikuwa gani? Faida 6. Wenye walikuwa wainua mkono. Usiangalie kwa kitabu, inua tu mkono. Tuone. Watoto wale wazuri, wanafunzi wazuri ambao wanapenda. Usifungue kitabu ya kwanza.
Kuokolewa kutoka katika damu ya ukoo.
Ya uko hiyo ni laana. Ya pili. Oh, si basi kuja mimi nasikia wenye alifundisha Jumapili jana ilienda na maji. Si akuja saa hii. Jana 5 6. Bishop, hawa wanahitaji ukombozi. Na tuko hapa. Hiyo ingine lazima hiyo mpaka kwa nguvu tu, si kwa kupembeleza. Unajua mwingine kama hawezi kupembeleza kwa nguvu. Unajua wilibara yeye peke mpaka ushika, usukuma wilibara. Wilibara yeye peke yake, lazima ushike. Na tuko hapo tutashika. Ngaja hapa bishop hapo tutashika. Na wilibara itaenda. Laana imetufunga. Lakini leo ukombozi hiyo tunajifunza juu ya kidogo ya kufuata maagizo ya Mungu. Leo tunajifunza kufuata maagizo. Amen. Wewe sijui unafuata gani? Ya wazee, ya ukoo unafuata gani? Lakini mimi niliko hivi nafuata maagizo ya Mungu. Sijui wewe. Amen. Tuliambiwa jana kwa faida tano ya kuokolewa, laana, umewekwa huru, upatanisho, amen. Bwana asifiwe. Lakini mmekataa kusema. Fungua kitabu ya Timotheo wa pili 4:2. Inasemaje msomaji? Ndio msema mpaka saa 9. Sasa chunga. Inasemaje? 2 Timothy chapter 4 verse 2. Wacha niongeze Kifaransa. Inasemaje?
Inasema nao Jiepusha.
Second Timothy 4:2.
Yes. Chapter.
4:2.
Sorry. Inasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao
Lihubiri neno. Uwe tayari kwa wakati ufaao na wakati usiofaa.
na wakati usiofaa. Kapiria,
Karibia,
karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Amen. Sio mimi, maandiko inasema ya kwamba lihubiri neno. Lihubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Bwana asifiwe. Lihubiri neno. Sasa tunahubiri neno. Sio kila Jumapili pekee tunataka kuhubiri neno. Wanasema wakati usiofaa na wakati ufaao. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wengi wetu hapa saa hii. Saa hii ndio mtu alijua Biblia kwa wapi, alipiga vumbi vumbi imejaa na amepiga piga ndio amekuja naye kanisani hapa. Gana kuhubiri. Mbona anapiga piga vumbi? Si ungeanza kuhubiri. Unajua ama wewe unasema naka kwamba ibada iwe inaanzia kwako kwa nyumba. Hapo nimekuja mkusanyiko hapa, kila mtu na mambo yake, ibada yake ameleta mahali hapa mbele za Mungu leo. Lakini ibada inaanzia kwako.
Amen.
Ukitoka tu kwako ndio ibada inaanza. Lakini saa hii wanasema ihubiri neno kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibia usikie injili. Hata wengine walipuuza wakuja juzi na jana wakukuja walipuuza, lakini maneno yanatokea karibia. Kama unataka ukombozi karibia. Kama unataka kukombolewa karibia. Kama unataka kuwa mtakatifu na kunyenyekea mbele za Bwana karibia. Hiyo ni kufuata maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Karibia. Kemea. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wengine wanajua kukemea. Wengine hatujui kukemea. Hatujui kukemea. Lakini maandiko yanatuambia kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Na unajua Biblia inatuambia kwamba apendaye mafundisho hupata maarifa, na asiyependa mafundisho ni kama mnyama. Maandiko na inasema. Sasa hapo ametuambia kwamba lihubiri neno. Lazima tuhubiri kila kiumbe neno. Ukatae ukubali, nitakuhubiria. Bwana asifiwe. Ama bishop wewe unapembelezanga hapo. Lakini Mungu ana bishop mzuri anawapenda ama anawapaka mafuta. Bwana asifiwe. Hubiri neno. Hizo wanasema tuko wahubiri. Lazima wewe ukuje useme neno hapo. Yenye Mungu amekutendea. Yenye uko ndani kama umesema umeokoka na mpenda Yesu. Si uhubiri. Hubiria ule mwingine. Bwana asifiwe. Aone viruko. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ama nimekosea mtu. Hubiri, injili hubiri. Niulize mtu bishop. Umehubiria wangapi wameleta kanisa? Nani ameleta tu amesema Bishop, nimeleta kazi kwako. Na wanasema hubiri. Kemea. Ni nani? Amesema bishop nimeleta. Ndio huyu kazi kwako. Inaonekana hakuna. Hapo tukiangalia hapo mahali tunaishi hapo iko A B C D. Tuko na majina hapo. Hapo kuna majina. Je, kuna jina yake mahali pale? Bure sioni mkono mwenye ameleta. Hapa kuna iko. Maana maandiko yanasema hubiri, hubiri, kemea. Sasa mimi maana tunaishi na sio nyinyi wale wengine, sio nyinyi wale wengine. Kuna A B C D. Juu sioni. Kanisa ni mzuri na kulewa jamani, simlete watu. Angalia kanisa ni mzuri, simlete watu. Si kama wakati ule mwingine. Hata mimi singekuja leta mgeni, nilikuwa naona vile kanisa imekaa na vile sisi wenyewe tumeng'ara, naona hapa hapa iko kitu. Wasema wamefunga matai wameng'ara. Hata nakumbuka hata kwanza siku ile Siku ile nilikuwa kwa harusi ya pastor, nikasema harusi inaenda kufanyikia wapi? Kwa hiyo kanisa mimi siendi. Hey! Hey! Hata nilikuwa napanda gari nikaulizanga, nilikuwa najiuliza, kwa hiyo kanisa imekaa on your marks, on your marks, ndio kuanguka. Ndio pastor nenda kufanyia harusi pale. Nikasema, hiyo niliwala mimi naenda kwa harusi, bora nitakula keki. Mimi naenda. Bwana asifiwe. Hey. Sasa kanisa iko mzuri hivi. Je, naona kiti moja, mbili, tatu. Wameenda wapi? Wameenda wapi? Unajua siku moja utauliza swali, ulifanya nini? Kumbuka huyo mama Dorcas alikumbuka kwa kazi yake nzuri aliyofanya mbele za Mungu. Alikumbukwa. Hata vile alikuwa watu walilia, lakini alikumbuka kwa kazi alifanya. Mimi na wewe Mungu atakumbuka kwa kazi gani tumefanya. Umeleta ngapi mbele za Bwana? Unajua kuleta moyo mmoja mbele za Bwana, malaika wanashangilia. Umeleta wangapi? Umehubiria wangapi? Na maandiko yamesema hii ni maagizo ya Bwana. Tufuate maagizo ya Mungu. Wamesema tuhubiri wakati ufaa, wakati usiofaa. Tukemee, tukaribie. Wewe umekaribia wangapi? Umekaribia wangapi? Bwana asifiwe. Umekaribia wangapi? Mungu atusaidie. Lakini leo wamesema ni ukombozi, na leo siku ya Pasaka lazima tukomboe. Tukombolewe. Haleluya. Tukombolewe. Sio hata mimi ni mwanabiashara. Lazima niongeleshe mtu mzima mpaka aingie box. Hata kama unataka kununua utanunua. Na kuingisha box. Amen. Mpaka mwingine akaniambia sijui umenilaani, nikifika tu hapa nasikia tu ninunue. Nikamwambia utaingia box mama utanunua. Na nanunua. Pesa naweka kwa mfuko sema asante kwa Jehova. Bwana asifiwe. Na wewe? Na wewe? Bwana asifiwe. Mbona mnapea bishop akasema achukue Biblia aanze kutembea kwa milango za watu. Na kwa Biblia waanze kusema maneno. Kwanza watakuwa kwanza kusema ameanza kutembea. Na maana kama ubiri karibia. Fanya kazi rahisi Bwana. Felix, yaka vijana wengine wako hapa. Unajua unasema vijana ni wa kesho. Hapana, vijana ni wa saa hii. Hii vijana ni wa saa hii, si wa kesho. Nyinyi wa leo, si kesho. Sisi miaka inaenda kienda kienda kurudi chini. Vitu inaenda ikirudi chini. Unajua itakuwa hivi. Amesema changes, unasema namna gani? Kama wewe utabadilika mwenyewe yenyewe tu. Nywele itaanza nyeupe, ndevu mrefu, nini inaanza kuchange. Sasa tuanze mapema. Anza saa hii tuone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hubiri. Kemea. Wacha kupea mchungaji kazi ngumu. Akemea. Wewe unajua tu mapepo ya kweli, lakini unaleta kanisani. Ifanye nini? Anza kukemea kwa kweli. Leta hapo mlikuwa na kazi inatoka haraka haraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini wengine hatujui kukemea. Na waje niwaambie wapendwa, tusichanganyana hapa. Sasa baada ya shida ndio unajua kweli Mungu wako. Mwingine uchukue Biblia weka kwa kichwa, ingine kwa mguu. Sasa Mungu akusaidie. Na saa hii sasa una hata una shughuli, uko mzima, unapumua, uko na pesa, uko na kazi, uko na mume, uko na mke, uko na watoto. Nini nyingine unataka? Nini nyingine unataka? Bwana asifiwe. Lakini sasa unaambia badilika, hutaki. Kuombolewa hutaki. Kuja kwa Bwana hutaki. Leo ni ibada kujeni, hapana. Kuna ushirika mahali fulani, unapata watu wawili kwa nyumba. Watu watatu wanapatikana kwa nyumba kwa ushirika. Na wanasema jihubirini, tangaza wakati ufaa, wakati usiofaa. Bwana asifiwe. Jana niliwaambia kwamba urembo wako itaisha. Mali yako itaisha. Ujana wako utaisha. Uzee hakuna. Na Mungu angalie uzee. Angalie urembo wako vile huko Mungu amekupa smart hakuna. Hawezi. Je, umemfanyia nini? Je, umefanya maagizo yake? Umehubiri Injili kwa ngapi? Kwa wakati gani? Usio kama usio unaokubalika. Mafundisho umefanya nini? Bwana asifiwe. Unafunga tai na lakini hakuna. Ni kama ile makaburi, maandiko yanasema makaburi yamepakwa choka nyeupe ni ndani mifupa imeoza inanuka. Ndio maana tuleti watu. Juu najua kwa plot ambayo tunaishi kuna majina tumepewa. Ndio muda sisi kufuata. Hata tumependa sasa wewe umeokoka.
Ati msema umeokoka, na vile unafanyaga na kuonaga wapi? Ni kuja kanisa kufanya nini? Unaona. Wengine kwa kuleta kwa kelele, mdomo hapa. Lakini sio nyinyi wale wengine, na nasema wale wengine. Mdomo wako naye, muda si kukufuata. Iko mama, iko mwenye anaitwa mama kelele, mama nani, mama nguo, mama kelele, mama vituko, mama nyasamu, mama nyasambusa, mama naye, majina yapo. Hata Mungu afurahi, lakini ukija hapa tunataka kumsifu Bwana. Tunataka kumwimbia Bwana. Haleluya, piga kai, Mungu ni mwema, nimeokoka na mpenda Yesu. Ulimpendea wapi? Ndio mna kusengenya mwenzako, umpe maneno mengine mbaya sana. Umemtusi. Umemwambia, lakini umekuja hapo na wapendwa, nimeokoka nimpenda Yesu. Bwana ni Bwana wa maisha yangu. Ndio kumshangilie Bwana Yesu. Piga vigelegele wanataka kupiga wajamii. Ndio mnafanya tunafunga mikutano, injili hakuna, mkutano inafurikana, inafurikana, unasema hii mkutano imekuwa mbaya. Hii mkutano haikuwa mzuri. Itakuwa mzuri mkutano. Aje? Hukujifungua. Mungu ana mapepo zako kutoka huko nje umeleta kanisani. Na watu wameingia hapa tumetakasa. Kwanza watu kama wanakwamba kwanza kuingia kanisani, wanafunga mikutano. Ibada ile haiendi vizuri. Wanaenda hapana. Yuko mzuri. Haya, kama leo tunahubiri mwingine anasema mimi ndo nahubiri watu. Unaona ule mwingine mwenye alikuja alinihubiri akanihubiri. Nani alimleta? Ni bishop. Amenihubiri. Mimi najua mambo yako. Mimi naishi huku. Ona mimi hata kunifurahisha. Huyo hakunifurahisha. Alihubiri akanihubiri alikuwa na hako na nini? Mimi sijui. Lakini wapende kukombolewe. Kanisa Mungu ijaye. Bwana asifiwe. Haleluya. Waje mambo mengine. Tumefunga na mambo balana za nyumbani za kwetu tunachukua mpaka mahali tupo. Ndio jana nilisema kama wewe ni blue kwa tu blue. Usikuwe blue ukinang'anya bishop na pastor na kwenye ni green. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yuko wimbo wetu tunaimba hapo. Si kama unafikirianga wimbo unaimba te. Unaweza kiwa unaimba tu kwa sababu tunaimba, hapana. Hebu fikiria inasema nini? Hata Biblia mwingine tunasoma kama storybook. Hii Biblia soma lakini ifafanua. Hapa ingine ni mafumbo. Lazima ifumbuliwe. Sio ni kama storybook unasoma. Inasema nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, unifinya. Ati wakitazama wanaona nani? Sasa saa hizi utasema Felix anaona nani? Saa hii maana nasema wakini tazama unifinyange, wakini. Sasa wakiona wanaona nani? Wanakuona nani? Wanaona nani ndani mwako? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ndio wapendwa wajene waambie. Muda akiona vile unatembea, kutembea tu kwako, kuongea kwako, mtu anasema huyu Felix ameokoka. Hivyo tu. Vile unatembea, vile unaongea, mtu anajua tu huyu ameokoka. Anampenda Yesu. Lakini wetu tuko na vituko. Hata unaona mwingine tu hapa na alikuwa nafikiri ameshikwa na Roho Mtakatifu. Sasa msaada wako imemshika. Apeleka kwa mguu juu. Asukume. Oh, ti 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 ti. Wapi? Sini ya kwenda amuka. Siku moja mwingine kwa kanisani, kumbe amechukua ilisi amefunga. Kwa ile ya ndani imefunga hivyo. Na Mungu naye ni nani? Mpaka mtoto. Sasa mchana yeye anasema hapana, si mimi. Mama ndiye ananiambia niweke. Na mama mmoja Mungu akapita ndani yake akashika tu mama hivi. Unajua kutoka kwa huyo mama mwingine ilikuwa kazi ngumu, mama ameshikwa vile na mwingine, na kumbe mahali ameshika hapo ndio ilisi iko hapo. Ilisi iko mahali penye huyo mama ameshika, tulitoa. Mama alilia usiku na mchana, hata nyumbani hata kupika chakula analia tu. Mama yangu ndiye ananiambia niweke kitu. Na ameokoka anasema anampenda Yesu. Ukisikia akiimba, unasikia malaika wanashuka hapa. Kumbe hakuna. Hii iko hapa. Kama uko naye hapo, toka hapo.
Toka hapo, toka. Kama uko naye toka.
Amen.
Unajua ushindani naye ni muongo. Anapenda kudanganya sana sana. Sana sana ni wamama ndio wanadanganywa sana, si wazee sana. Wamama.
Sana.
Wamama. Wamama sana sana, wamama. Ukienda kwa mganga utapata msanii ni mama. Kwa basali ni mama, kwa ilisi ni mama. Wako naambia hii peleka ndio msaka akupenda. Si mtu atakupenda tu. Kwa lazima umpe. Kama sisi tunapenda watu tunafanana hivi. Tukua hatuyupo. Bwana asifiwe. Sasa unadanganywa, hata mwenye anakupenda hana bibi. Hana. Mwenye anakupenda hata hana bwana, anakupenda peleka hii. Unaona hii? Niko inapenda, enda peleka tu hapa hivi. Acha atakupenda wapi? Ndio maana atakuchapa utaona siku moja. Atakutandika. Atakutandika nani? Kwa siku nitakuwa siri utaki kuona. Mpaka nasema demu sasa amekuwa na pepo kwa hiyo. Hata kuchana sababu kusema mzee imetosha, nipe yangu niende nyumbani. Na utaenda. Kwa ujinga yako mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo ni ujinga yako mwenyewe. Maana maandiko yanasema mwanamke ubomoa nyumba yake kwa mikono yake Kwani kwa dakika.
Miwili.
Kujenga ni ngumu lakini kubomoa ni dakika. Sasa hapa injili iko tu mzuri. Unaenda kwa mganga kufanya nini? Kwa hiyo wewe ukienda kwa mganga uamini mchungaji. Uamini wachungaji wako, uamini. Yaani wanakuwekea mkono uamini. Tokeni hapo, tutoke hapo. Maana siku moja utakuja kulia. Hebu soma Waefeso hiyo ina 31. Inasema nini?
Waefeso 4
31. Inasemaje?
Inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu na pamoja na kila namna Ya ubaya.
ya ubaya. Yes.
Tena rudi, endelea.
That tu inasema tena iweni
Tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi,
wafadhili nyinyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe nyinyi.
wenye huruma, mkasameane Amen. Wamesema hii si mimi, maandiko ninasema uchungu wote na ghadhabu na hasira. Unajua wengine wako ukiona mtu ameng'ara lakini hasira yako naye kukuambia nani? Anakuambia kuja nikuone, waje wewe weke hesabu kama nataka nikuone vizuri nikutandike mpaka uone. Na wewe umeokoka. Hiyo uchungu. Ndio Waswahili wanasema kwamba kabla fanya kitu fikiria mara mbili. Maana imetuambia hiyo uchungu, hasira, kelele, matukano, situwache.
Amen.
Tukombolewe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si tukombolewe.
Yes.
Wacha nikwambie, unachukua tu kuokoka lakini hakupendi. Mwingine hapa hakupendi, hawezi kukuambia. Sasa na mama wako na siri sana. Ufikie wanakupenda, hakupendi. Na usikanda wengine sema aisuru, wacha tuishi tu namna hii. Aisuru. Na hii maana ndoa ya aisuru si mzuri. Kama kelele. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wengine, hasa wamama wengine wako wanataka kuishi maisha ya mwingine. Utatopoa. Unataka maisha ya mwingine. Mwingine hapo na gari hata unataka kuwa gari. Unajua hii gari alipataje? Mwingine anakaranga nyama hata unataka karanga nyama. Unajua kama amechukua karatasi ya mafuta ameweka kwa kichwa anafanya shh, unafikiri ni nyama. Bwana asifiwe. Unajua mwingine ako na box kubwa lakini amenunua kabeji tatu, hii inabeba kwa box, hiyo kwa kichwa anaenda kwake. Unaambia bwana yako, unaona wengine wanameshanga box kwa na wewe. Kumbe leo si bwana. Wewe ni logi tu. Nani alisema? Hata ndio ule mwenye na logi mwenye.
Na ule mwenye hana, eli wako ni longi tu, na ule mwenye hana. Na akienda sasa kupiga nduru. Hata pasa niombe siku Musanga alienda. Aliendaje? Si tabia yako. Juu ya kelele. Situko na kelele. Na kwa bado kwa sababu tulali kwa nyumba, akianza tu usingizi inapotea. Te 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 te. Ujaribu kusongeza blanketi watu usonge. Ujaribu kusongeza blanketi yani usisikie maneno lakini bado mnaenda kuona kwa blanketi. Kelele naona unasema umeokoka na mpenda nchi. Mwinjilisti, utatoboa?
Yes.
Utaweza? Utaambia Mungu, ni huyu ulinipea? Mimi sioni. Ni huyu. Sasa mpaka Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Usilinganishe wewe na mwingine. Bwana asifiwe. Mimi pengine nimenunua cabbage nimeweka kwa box. Na nimebeba na ni mzigo unaasikia uchungu. Ya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mwingine ukifanya nimevaa niko smart ama siko smart. Si niko sawa. Si niko handsome. Mwingine anasikia uchungu. Uchungu ya na hii ni mtumba tu si ununua hata yako na usikie na mimi nisikie uchungu. Bwana asifiwe. Unakuta mama mwingine amevaa nguo nyingine smart lakini anaambia msonone nguo nataka. Na pengine unataka hiyo nguo na mwenyewe huna shape. Shape hakuna. Lakini unalia hiyo nguo. Sasa ile imeshona nguo imekuletea, ukivaa unasema fundi aliniharibia material yangu, hapo nishonea nguo yangu vizuri. Na mwenyewe unafika hakuna. Lakini unalaumu nani? Fundi. Hadi hakunishonea nguo yangu vizuri. Uliona mama wengi hapo na nguo nyingine smart amevaa, ukimwangalia unasema ah, huyu ni wa bishop. Eh, ni yeye. Bila ako na wewe hauna. Hauna. Pengine uko tu hey mpaka chini. Lakini unalia. Mpaka wanakosana kwa nyumba juu mfundi amekuharibia nguo. Sio hivyo. Toka hapo. Usikuwe na uchungu kama sasa unakuwa na uchungu mpaka na hasira na ubaya kwa mtu, kwa fundi. Kwa fundi. Na wewe mwenyewe ujiangalie. Tujiangalia kwanza. Uko na nini? Unakaaje? Unajua Mungu aliumba wengine tofauti. Ndio Mungu aliumba wafupi, wanono, weusi, wekundu, warefu. Bwana asifiwe. Ndio unaona sasa pepo nyingine inaingia kwa mama, wanaenda kuongeza ingine, wanakuwa huko nyuma, wanakuwa kwa yaani anaonekana ako na hana. Sasa Mungu ni mjinga alikuumba hivyo. Mungu ni mjinga.
Hapana.
Mungu alikuumba vile ulivyo hivyo smart.
Yeah.
Lakini unataka kujiona. Unaona kama mwingine alishinda kwa hospitali na ni Mombasa.
Yes.
Hataki kutoka juu, moja imekuwa juu, ingine imekuwa chini.
Yes.
Nikasema hiyo ni mzuri. Wengine waone hapo. Aesi alifunga leso moja nyingine. Hataki.
Alafu analaumu fundi.
Alafu anasema daktari mnifanyaje? Mwenyewe daktari, wewe daktari. Alikuita. Wewe mwenyewe unasema daktari nataka kwa E na E. Daktari anasema nataka hiki. Akaweka. Kumbe anasema sio anasema alichapa moja kwanza ukasahau ingine. Sasa hii kwanza kaanza kufura. Hii ingine akabaki. Unasikia uchungu. Uchungu ya nini? Uchungu ya nini unasikia uchungu mahali pale? Na wewe Mungu amekupa tu vizuri vizuri, unapendeza. You're so beautiful. Handsome, lakini unaenda kuongeza ingine.
Yeah.
Sasa unalaumu uchungu ni ya nini? Unasikia uchungu ya nini? Hasira ni ya nini? Bwana asifiwe. Hata nilisema wengine hawa wenye wanavuta sigara.
Amen.
Unajua Mungu kama angekuwa mwakili angewatengenezea kisosi. Wakivuta kinatokezea wapi?
Juu.
Exhaust ikuwe ikienda. Chuma poni ni ya kunusa.
Yes.
Lakini inaenda, huyo moshi inaenda wapi? Mungu angeweka exhaust hapo. Ukivuta na inatokezea ikienda.
Inaenda juu.
Ikienda. Unaona sasa, lakini kwa nini unalipa hekalu la Mungu? Unaonja kidogo lakini unakuja kanisani. Tutoke hapo wapendwa. Kama tunataka tukombolewe na Bwana Yesu. Tokeni mtu mwingine, waje kuona mwingine ati sasa amekuwa mweupe, hata unataka kuwa mweupe. Wewe unajua ndio kufanya kuwa mweupe. Bwana asifiwe.
Amen.
Makeup zingine zimekuja sijui. Sijui Hata sijui nani aliform hiyo kitu ya makeup, mimi sijui makeup si ndio nini, mimi sielewi. Bwana asifiwe. Sielewi. Mpaka unakuta mama mwingine, kweli mwingine alikuwa na sura mzuri, lakini ukiangalia kama ni shetani, kama ni pepo ya imemoka kwa usingizi, mimi sijui. Ndio naanga Felix akiona mna hii, anaona mtu ameng'ara, ameweka hii, akasema, ai mama, nimeona mtu. Nimeona. Mama anasema msichana kama ameona. Wacha amke asubuhi anakuja mama anakaa huyu.
Ai. Nita.
Mama anashika na shoka hata amka chini.
Huwa anatudanganya hivyo.
Hey! Chunguza. Vijana mchunguze. Msiweze watu wengine ambao tukiangalia namna hii tunasema hata kama hata naambianga wangu. Vijana wangu nawaambianga msitake mtu mwingine hata mama mwenyewe anawashinda. Na mama mwingine kwa mrembo. Ako mrembo. Leta mtu ambaye anashinda yeye. Usiende mtu ambaye mama yako anashinda. Aje. Vijana wewe. Mungu hapa msituaibishe. Leta mtu akikanyaga chini unasikia kanyaga mbele mnakanyaga chini msuri. Wala mimi kanyaga kama kaka milioni nga na hana. Hey, vijana. Hey, tokeni hapo.
Yes.
Tokeni hapo. Tufuate maagizo ya Mungu. Tufuate maagizo ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi kwa sasa ingine unafika mahali mpaka unafikiria maneno mengine mpaka na inoti mikono tunasema Mungu na iliyo ni sasa tutafanya tutasema nini?
Amen.
Na tumeza. Si ndivyo? Lakini naomba watoto wakae katika maisha mazuri ya kupendeza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamalizia na saa 9 karibu ifike. Tunamalizia na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Tunamalizia kwa Kumbukumbu la Torati. Felix Mchunga, sababu kuniaibisha. Mimi sio nakuja mna kiboko na kunyorosha hii kuona.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Nitakunyorosha. Mbaya kabisa ndio kuona. Mimi nawaambia. Unaenda kuangalia huko na huko. Bado ubiri neno unaangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi nini nasemaga wanaume saa zingine mpaka unafundisha mtu macho mpaka vile anaenda. Ya nini? Tafuta yako. Usione yangu imeng'ara na yako ng'arishi. Sasa unatamani kwa kwangu. Hata mimi ng'arisha. Bwana asifiwe. Na wewe msaka Mungu amekubariki na pesa, waje kuhesabia pesa kwa choo.
Amen.
Waje kuhesabia pesa kwa choo. Siku amekubariki. Kama ununue nunulia mama nguo mzuri, mng'arishe, ang'ara kwa kama bibi ya mtu. Hata kitangulia hivyo, wai mwambie mama tangulia tuone. Kama unaona mwingine anasema six, anaita yeye. Lakini wewe unasema pesa kwa mfuko, yaani kila siku sina, sina, sina. Hiyo ni ungwana. Hapana. Watakatifu wa Mungu, kama tumeokoka, lazima tukue wazi.
Amen.
Tabia mbaya tuache, watu bwana tuache. Tuwe kielelezo kwa watu wengine. Wacha mwingine ajifunze kutoka kwako, aona hii familia mzee, shia wanakaa namna gani? Hata na mnakulanga sukuma, lakini mnakaa vizuri. Unaona? Mnakunywa uji lakini mnakaa vizuri. Mtu anashangaa nao wanakaaje? Sio hivyo, ni neema Mungu imewafunika.
Amen.
Ile kidogo mko nayo mnashirikiana mna, lakini mwingine hapo sasa, mwingine na wamama poleni. Hata kwa shilingi 5 shukuru kwa hiyo. Unajua mwingine anapewa shilingi 5. Ukipewa mzee sasa hii ndio umeniona, hii ndio umeniona, hii pekee ndio umenipe. Hata una hii ndio umenipe peke yake. Wewe unataka kula nini? Nitavaa nini? Nataka kwenda kwetu. Hey! Mama. So angalia msanii mwenyewe mshahara yake ni pesa ngapi? Anapata ngapi? Umepewa 5 na kasema nuna hata siku unakuta kama pesa iko tu hapo. Mama mwingine wako viburi. Sasa yeye unakuta hata hapo blanketi amelala. Hakuna kitu amefanya hapo tu kwa blanketi. Yaani wengine waanze kusema, waanze kukoa, waanze waseme kute kumeendaje hapo na kwambia hiyo blanketi unatupa kando, watakushambulia mtoto wetu utataka kuua. Juu ya shilingi 5 ambayo uliacha. Alali anakusema kwa hivyo kwa watu sema tu unaendaje? Haki ya Mungu utaona. Kesho itakuwa ni pengine unaandika karatasi ununue sukari, unaacha kwa meza, ununue sukari, unaenda kazi. Ama ni mtoto, sasa mtoto ndio mnatuma yeye. Mtoto na baba anasema mpike chai. Sasa mtoto ndio amekuwa messenger kutuma.
Hiyo nyumba haina amani. Hiyo nyumba kuna amani. Kuna upendo. Kwa nini? Unajua jana walisema maneno ya laana. Unajua mwingine anasema kwa una laana. Mwingine mama yake ni pilipili kwao, lakini ile laana imefika imemfuata wewe. Imefuata mpaka kwako. Sasa vile kwenye wanafanya unataka kufanyia msaada mwingine namna hiyo. Haiwezekani. Hiyo laana ndio jana walituambia tuondoe laana.
Amen.
Ndio Mungu ametupa upatanisho. Ndio tuko hapa hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi huwa nashangaa saa zingine unaona kwa mfano vijana poleni, vijana poleni, youth poleni. Unaweza ona mzee na mama wanafanana. Inakuanga nini? Watu wameona kile karibu wafanane kwa nini? Inakuanga nini pastor?
Kazi ya Mungu.
Unaweza ona ukiangalia bibi ukiangalia bwana na watu sasa wanafanana ni nini? Inakuanga nini?
Mungu ndiye
Na tena kuna wana karufu kengine, unajua kunaweza kumzee na unaweza kwa bibi sasa zinaingiana. Ama mjui. Wewe unajua. Ni sababu siku moja nitakuja kupita kwa. Wanafanana. Si kwa nini? Ama ukute ukiangalia bibi ya mtu, sura naye hata Mungu aliumba. Ai si sura. Lakini ukiangalia bwana mume, sura ni nzuri. Ni handsome, lakini bibi. Ama ukute bwana sura, lakini ukiangalia mwenye alioa, aki ni mrembo nani? Inakuanga nini? Mshaiona? Si kwa ubaya. Mwingine ukiangalia mama kweli hata sura hata mwili yenyewe ukiangalia anasema, hata ni hii kweli, hoja sana anacheka ni ukweli. Utaona, sisi tumeona mengi. Inakuwa mnacheka. Soma 28. Tunamalizia hapo. 28.
Basi
Kuanzia tu penyewe.
inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Endelea.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Haleluya.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Walikuwa mjini.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Yes.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Amen.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maagizo ya Mungu. Tunasema kwamba lihubirieni neno wakati usiofaa na wakati unaofaa. Karibia, kemea na kuwa na mafundisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuja Waefeso wanatuambia kwamba uchungu, hasira, kelele, matukano yatoke ndani mwetu.
Amen.
Ndio maana nasema unaposikia sauti, kama umefanya maagizo ya Mungu, ndio maandiko yanatuambia. Kumbuka nasema ya kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana, usifanye moyo kuwa mgumu. Utabarikiwa.
Mashamba.
Utabarikiwa mjini.
Yes.
Yaani utabarikiwa. Bwana asifiwe. Utabarikiwa utokapo uingiapo. Bwana atakubariki. Lakini kama hujafuata maagizo ya Mungu, wapendwa, hapo hakuna kubarikiwa. Ndio unafikiri unasema kwamba fulani amelaani. Hakuna amelaani wewe. Wewe mwenyewe umejilaani. Maana yake hujakaribia kwa neno la Mungu. Hujakemea. Ili kupita neno hakuna. Watu wako na uchungu. Unajua wengine wako na uchungu mwingine, uchungu, ubaya. Mpande kwa ndani mwako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi barikiwa. Unaenda kurudi ni laana. Watoto hawezi barikiwa. Unaona wangu sasa amebarikiwa, mnasikia anaenda ng'ambo, unasikia uchungu. Mwinjilisti, unasikia uchungu. Kwa sababu mimi nilifuata maagizo ya Mungu. Nafanya mapenzi ambayo yanapendeza Mungu, si mke wangu, si watoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninafuata maagizo ya Mungu. Sasa wangu Mungu amemuinua, anaenda ng'ambo, unasikia uchungu.
Yes.
Wanakuambia sasa tuombee brothers, mtoto yake anaenda ng'ambo, unaangalia kwa ukuta, unaanza kukemea. Baba mimi sikusana. Brother anaenda ng'ambo, baba nafunga hizo njia katika jina la Yesu, nafunga hizo njia hata sienda na hiyo ndege. Na huo kanisani uchungu imekushika, na uchungu imekushika, utaki wako aendelee. Na mimi nimefuata maagizo ya Mungu. Kombolewa.
Amen.
Tukombolewe wapendwa.
Yes.
Usianze kuangalia kwa ukuta unaombea mwingine mabaya.
Amen.
Usiwe na uchungu, wamesema usiwe na uchungu, tu nitoke pande nifike pande ile kama bado kuna uchungu.
Yes.
Maandiko inakataa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama iko mwingine hapa nimeongea mpaka amesikia uchungu. Nani amesikia uchungu? Nikisikia uchungu, kama kuna uchungu nafanya lakini ukombolewa leo. Bishop wako hapa, pastor wako hapa, wakuombea sana. Ndio ubarikiwe uondokapo urudipo, mashambani, mjini, kondoo zako, ng'ombe zako. Ya jirani kizaa moja kwa saa mbili. Hapo na moja wewe uko na tano. Bwana asifiwe. Kama umefuata maagizo ya Mungu na kama tena umekombolewa. Unajua kujua jana nilisema kuna kuokoka na kuna kukombolewa. Kuokoka utaokoka. Hata kila mtu sana, hata mtu anakuambia nimeokoka. Si mtu anasema namna hiyo. Hata mwisho anasema nimeokoka na akakopea Kristo. Bwana asifiwe. Na mimi nataka tukombolewe. Kwa malaana, vituko, matukano. Unajua wengine tuko na roho nyingine. Mwingine anasema mimi niko na roho nyingine. Naweza kutandika mpaka hata kuwa maiti. Na ni mama kanisa, na ni mzee kanisa anasema hivyo, anaambia mwingine. Nitakurarua. Utararua, tumrarua na hiki. Hapo kampenda Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uchungu. Wewe mzee, toa uchungu. Toa. Mama, toa uchungu. Bwana asifiwe. Unajua mwingine hapo na uchungu mpaka mdomo ya meza anaita ng'ombe. Na unajua tu ng'ombe inasanga. Ng'ombe inasanga. Mbuzi inasanga. Punda inasanga. So kama unaita mtoto wako ni mbwa, hata ndio mbwa ile kubwa. Kwa hiyo kitu kubwa kama baba yako. Na ni bwana yako. Na wakienda, unajua hata mwingine hana. Unamwambia kichwa, kuna mwingine hana mtoto na unamwambia kichwa kubwa kama baba yako. Bwana asifiwe. Na wale muumini wa kanisa, unasema Bwana Yesu asifiwe. Unainua mkono ukikusifu Bwana. Hapana. Matukano itoka ndani mwako. Hasira itoke. Fitina itoke. Bwana asifiwe. Fitina itoke, kelele itoke. Ndio wanasema ile hata mtaka kuliko fitina. Fitina ni mbaya wapendwa. Inafanya mtu mwingine hapo na fitina, yaani fitina iko hata hizi naona. Toka na fitina. Na sana sana ukienda sana sana huko nyumbani ama uende mahali pengine. Ukiona mama ambaye anakuja kwako na lesa ameweka kwa mabega hapa. Huyo mama ako na fitina. Mwangalie vizuri. Tena akaiki chini, anataka kusema akishika kiuno, akupee maneno fitina. Unaona pasa vile alikuwa, hata yeye alikuwa amevaa nini? Inaonekana si umpe nguo mzuri basi. Si umpe nguo mzuri. Yako basi. Sasa unataka namna gani? Enda kwa mwingine hubiria yeye. Takasia neno la Mungu, mwambie Mungu anabadilisha, Mungu anaokoa, Mungu anatakasa. Dada mandugu, kuja pande yetu mtukuze Yesu. Lakini wewe unaenda kuombea kwa mwingine. Sio ni mbaya sana kuambia mwingine maneno. Na usemee mtu wako maneno, usemee kwa wote maneno. Mama nani? Usemee wote maneno yako. Wengine si wazuri. Ama namna gani? Yako kanisa lakini si mama mzuri, si mzee mzuri. Usiwaambie watu maneno yako. Watakufunga. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio unaona mtu mwingine anoni pia hapa na maneno mengine ya kwa inamsumbua, haizi naona. Hata lishe ngapi? Hata kule itakuwa 30 haizi naona. Hawezi.
Mpaka unasema na huyu mtu aligeuka ni nini mbaya? Alimeza nini? Hakumeza ya kwao. Ya kwao imemshika, hawezi naona. Hey, lakini kule neno ukombolewa kule neno Mungu anaanza kunaenda hapa pole pole. Mpaka unasema na huyu alikula nini, mama alikula nini, hakuna. Ni neno peke yake. Lakini akuje kushika wapende laana ya kweli. Ya kwenu, si ya kwetu, si ya kwenu. Kwenye pengine wengine walikuwa na vikanda huko kwenye, mwingine amefuka nyoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na vijana wasichana yangu chunguzeni boma ambayo mnataka kuoleka.
Amen.
Mchunguze kwanza. Boma zingine ziko unaenda pengine iko nyoka. Iko chura. Wasichana yangu chunguza hiyo boma kwanza. Kijana anakupenda lakini angalia kwako unafanana naye. Enda usiangalie kwanza. Ukisema mama anasema niko na mgeni hapa, utakuwa unamlisha chunga toroka. Hata kijana wewe chunguza mahali unaoa, unafananaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Felix chunguza kwanza. Hata usiamini nimepata ati kumbe mama yako na nini?
Nachunguza.
Si mama, ni pepo. Itakufanya maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tufuate maagizo ya Bwana. Tufuate maagizo ya Bwana. Tuhubiri neno la Mungu, tutangaze neno la Mungu nani kwa wakati usiofaa. Sio ujue wengine wako wakitoka sasa leo ni siku ya wageni ama kuna sherehe na anakuja kanisani. Pole kwa kusema hivi. Hakuja kanisani lakini sasa akisikia leo kwa sherehe. Tena kuja. Na ulikuwa wapi? Mtu ulikuwa unafanya nini huko? Lakini kuja pamoja na mnaenda sana sana kwa pamoja. Hiyo injili inapoanza ama ile ibada yako umekuja nayo nyumbani na mimi na huyo mwingine tumeleta mahali hapa, Mungu anasikia na anatenda jambo. Mapepo inaenda na Mungu anatenda ishara yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tufuate maagizo ya Mungu wapendwa. Bwana amani awalinde. Bwana amani awape nguvu na maarifa. Wasije kuonana. Barikiwe.